Mchezo mwingine tena kuna raundi ya pili ya ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, mashabiki wa Yanga wakiwa wamejitokeza kwa kiasi uwanja huu na mbungi nyingine kali kweli kweli, mchezo dume sana, mchezo wa kutazamwa kwa jicho la tatu, mchezo baina ya wagosi wa kaya Coastal Union ya Tanga, na hiki ndicho ambacho kikosi ambacho kina mabadiliko kwa mchezaji mmoja tu ambaye leo anaanzia kunako bench. Match commissioner katika mchezo leo Abubakar Kazinja kutokea kule Kagera. Yanga Afrika na yenyewe pia ina mabadiliko kiasi. Heritier Ebeneza Makambo akianza, Fiston Kalala Mayele akianzia bench, Khalid Aucho pamoja na Yani Kibangala leo ameanza, Juma Ramadhani Mgunda. Oh, nikwambie nini mtazamaji, huyu ni Profesa Nabi, unaweza ukamwita kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Tapulizwa penga kuashiria kuianza dakika moja ya sala na maombi kwa mashabiki wa Yanga ambao walipoteza maisha na kuwajalia ahueni wale wote ambao wapo hospitali kwa sasa. Mimi na wewe tukae na tuombe kwa dakika moja. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa. Mwenyezi Mungu azilaze mahali pema peponi roho za marehemu ambao wametangulia. Huyu ni Sheikh Amri Abeid Kaluta, meya wa kwanza Mwafrika kule Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana mtazamaji, tutazame mchezo huu, mchezo ambao una historia kubwa kweli kweli, mchezo mzuri sana, mchezo wa kutazamwa na hapana mtoto kwenda dukani. Hawataisahau kwenye kumbukumbu ya maisha yao, lakini Coastal Union hawajapatapo kuwafunga. Aziz Ki, Stefan Aziz Ki, kamata uzuri sana mlinda mlango Kinabe, mapema sana alikwenda kachia fataki ile, lakini utamsifu mlinda mlango Mahmud ambaye alicheza na alama za nyakati akameza mpira moja kwa moja. Umetupwa anakocheza Zanzibar Finest. Faisal Salum Abdallah Feitoto kata mpira mtamu sana mbele huku sasa. 1 2 3 Jizidu Kapel Moloko weka mpira ndani ile, namna gani kwenye neti. Bernard Morrison anaandika bao la kutangulia kwa Yanga, ikimchukua dakika 4 tu. Bernard Morrison anawatanguliza Yanga akiwaombea mashabiki ambao walipoteza maisha na wale ambao walipata ajali. Mashabiki wa Yanga wanachizika, kilele cha furaha kinaonekana, wakigeregere pia namuona Yanga Africans wanatangulia, ni kufumba tu na kufumbua. Oh, Bernard Morrison Super Ben anakwenda kumpa kumbato mwanana hivi. Tazama namna ambavyo ilikuwa pigwa cross moja, Jizidu Kapel Moloko bila ya jizi akatenga mpira utamu kweli kweli. Anachokifanya Bernard Morrison, huu ni msumari wa jahazi unaopigwa kwenye mti wa ubua. Bernard Morrison anawatanguliza Young Africans, anawaambia mapema Coastal Union, kama mlikuja na vidau, kama mlikuja na boti, basi hii ni bahari inayozamisha meli, tena hii ni tufani inayozamisha meli. Young Africans inasukuma utamu tena, Young Africans wanakuja. Bernard Morrison imechanjwa ndani kule, Heritier Ebeneza Makambo Moloko, Jizidu Kapel Moloko, pigwa shuti moja matata hivi la Moloko, pasi moja ya gamba hivi, lakini akakataa na mpira moja kwa moja ukaenda nje. Poteza umiliki wa kabumbu Mtenje Albano. Yale ni madhambi ambayo ameyafanya Mtenje Albano Jumaa. Yani Kibangala amekwenda kumsukuma Mtenje Albano Jumaa, hakuridhishwa na namna ambavyo alikwenda akaingia. Sawa, amefanyiwa madhambi lakini hakutakiwa kulipa. Tuone nini ambacho kilikwenda kutokea. Yani Kibangala hali yake taaban, waliumia kwenye tukio. Mtenje Albano Juma alifanya madhambi, yes, a dangerous play bila shaka yote. Yani Kibangala akanyanyuka akamwambia, unataka kufanyaje wewe? Mbona kama umedhamiria kunitoa mchezoni? Kaenda akamsukuma hivi, katiwa anajaribu kuputa puta mguu wake na kutazama kama uko sawa sawa. Ni madhambi ya dhahir, anakwenda kupewa kadi. Yes, patiwa kadi ya njano na Yannick Bangala amekwenda kupewa kadi ya njano kwa namna ambavyo alikwenda akamsukuma Mtenje Albano Juma. Bertrand Gafei, Bertrand anakamata uzuri sana mlinda mlango. Nani anataka imepigwa kwa Mubarak Gerard Hamza. Coastal wanakuja 1 2 3, Mubarak Gerard Hamza, piga mtu tabu Hamza namna gani, anakaa uzuri kweli kweli. Bakari Nondo Mwamnyeto, Dukapel Moloko, Kwenda kulala manuari na kucheza mpira kwa ustadi wa hali ya juu sana. Lameck Elias Lawi ambaye ni Nasruddin Mohamed Nabi, namna ambavyo alikuwa anafoka. Tazama alichokifanya Lawi Elias, aliupata mpira lakini mguu wake wa pili kama ulinyanyuka hivi kwenda ukamgusa pia Jizi Ducapel Moloko. Tazama pasi moja matata hivi ambayo ilipigwa na Miraji Abdallah Hassan, akachambua akapigwa tobo hapa Yannick Bangala ilo hapo, maridadi mno, kazi ambayo alikuja akaifanya Bakari Nondo Mwamnyeto. Yes, nyota wa Kiburundi Mwage Majalo ndani yale, umetia utosi ule mpira namna gani umekwenda nje ya lango, iliyopigwa na fundi wa kabumbu, nyota wa zamani wa KMKM Mlandege na timu ya Jamhuri ya kule Pemba, Heritier Ebeneza Makambo. Bernard Morrison yuko na kabumbu, Ben na mpira anamzungusha utamu kweli kweli, anafanywa madhambi, mwamuzi anasema ni mpira wa foul. Anajua kukera ukakerekwa Bernard Morrison. Tazama alichokuwa anakifanya, alikuwa anamchambua hapa, akamwambia cheza boli. Yes, Jizi Ducapel Moloko anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na nyota wa Kitanzania, umekataliwa tena, Grayson Gerard Gwalala, fundi kweli kweli, ni aushi na rahimu mno Grayson Gerard Gwalala. Masukuma upande wa pili, Emily Mubona Coastal kwenye jaribio, ingizwa mpira mrefu ndani, Mabadi Maulid, Mabadi namna gani mpira unakwenda nje, ni kona. Tazama cross moja majanga hivi, aliomba akaonekana akapewa, angefunika tu Mabadi Maulid Mabadi, sivyo bahati. Football Doctor Khalimba msukumwa ndani, anakataa uzuri Heritier Ebeneza Makambo, bado Kafei ameucheza ule mpira lakini umekwenda nje, unakuwa ni mpira wa faida kwa Yanga. Hebu tazama hii kwa utuo. Nimebona mwaga ndani, nachezwa na kichwa nini, kona hiyo. Jumaa anahamisha upande kule sasa. Wow. Mekwa tena cross ya chini chini, namna gani hapa? Taka kujichanganya, kujining'iniza mwenyewe. Ataikuta mali ameikuta ile kwenye himaya maridadi mno. Tisha kama anapiga hivi. Hii ndio namupa na mwenyewe. Amemning'iniza mtu utamu. Ameanguka chini, mwamuzi anasema ni madhambi yale. Super Ben mjanja mjanja kweli kweli, anapatiwa kadi hapa. Bernard Morrison anamwambia vipi Rafael Ikambe, hujaona? Anamwambia cheza mpira. Jukumu langu ni kutafsiri sheria 17. Alikutana na Nimubona Emil akavutwa ile mwamuzi ya kuona. Bernard Morrison akasemaje? Kaputa mpira chini Bernard bwana. Lalamika kweli kweli. Rafael Ikambe ambaye anajiita Gamchia, hawa ni mashabiki wa Coastal Union ya Tanga ambao wamejitokeza hapa wakifuatilia kabumbu hili, na hawa ni mashabiki wa Yanga. Kibwana Shomari atafanyaje? Mimina Majalo ndani kule, unachezwa unaondoshwa katika eneo la hatari. Faisal namna gani Toto imepigwa kona ndani kule, bado wanaokoa vizuri tena. Nimubona kataa uzuri kweli kweli. Emil Nimubona aliachia kombora lile la Kinyarwanda, unaweza la Kiburundi unaweza kusema hivyo. Fataki ya maana kweli kweli. Shere akapaka mafuta, anapunguza wa kwanza, piga pasi ya ndani kwa Makambo. Azizi anakamata uzuri sana mlinda mlango. Nasruddin Nabi, kocha mkuu wa Yanga. Idadi ya wachezaji wa Coastal ni wachache mno, na huyu ni Juma Mgunda, kocha wa Coastal. Wenzake kama anapoteza poteza muda hivi. Juma Shaban, firimbi ya mwamuzi inapulizwa. Rafael Ikambi kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, akiumia kwenye mazoezi. Young Africans wanakwenda kuanza kabumbu lile kuendelea dakika 45 za kipindi cha pili. Yanga kusema kweli wanafanya usajili mkubwa mno. Juma ana uchanja mpira mzuri ndani, tia kwenye deep freezer. Mabadi Maulid Mabadi amekwenda kuyafanya madhambi na mwamuzi ameona ile. Alifika Mabadi Maulid Mabadi alifika kwa Juma Shaban. Nasruddin Nabi haridhishwi na kile ambacho kinajitokeza wakati amekwenda kwa mwamuzi wa akiba Emil Nimubona. Emi Nimubona weka Majalo ndani kule, namna gani gonga kichwa ile na Grayson Gerard Gwalala. Shaban weka mali ndani ile, kakataa uzuri kweli kweli. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni madhambi yale. Anakataa Miraji Abdallah Hassan, namna ambavyo alikwenda akaugusa mpira. Bernard Morrison yuko chini, anataka kufanyaje? Aliguswa Tenje Albano Jumaa na Emil Nimubona, na ambao mwacheni.
Hebu tuone katika engo hii. Bernard Morrison alikwenda chini, lakini Lawi alikwenda kucheza mpira. Mwamuzi msaidizi akapuliza kipenga kuashiria kwamba ni madhambi yale. Grayson Gerard Gwalala haridhishwi na kile ambacho kinatokea. Alikuwa anageuka, bahati mbaya Bernard Morrison akaenda akamgonga Beni. Tazama mpira wa adhabu sasa. Stefan Aziz Ki namna gani amekwenda nje ule mpira. Tap in tule. Stefan Aziz Ki ana nguvu kweli kweli za miguu. Alichelewa Heritier Ebeneza Makambo aka Makambovic. Mpira wake umekwenda nje na unakuwa ni mpira wa faida kwa Wagosi wa Ndima Kosalik. Daktari wa mpira amekataliwa ule sasa na Mtenje Albano Juma anafanya madhambi na kuwa ni mpira wa faida. Aliza mjadala na nyinyi. Anapewa kadi ya njano Khalid Aucho. Ya njano Khalid Aucho alikwenda akamzuia, akachukua mali ile, aliutupa mpira na amejazwa ndani ya chini chini, anakataa tena Khalid Aucho. Ni nini? Kona. Miraji Abdallah Hassan weka ndani namna gani? Kona Doto. Mpira wa mazonge mazonge huu. Imewekwa kona ya kunyunyiza ndani, achezwa na kichwa bado. Emil Nimubona. Ni namna gani Emil anataka kupiga cross. Botali Bumseri unamtoka ule mpira. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni kona nyingine. Tazama kona hii. Imewekwa ndani kona. Grayson Gerard wanajichanganya wenyewe. Maabadi Maulid Maabadi asalale. Yes. Shabiki wananikiza kweli kweli wanapomsikia Fiston Kalala Mayele anakwenda kuchukua nafasi ya Heritier Ebeneza Makambo. Fiston Kalala Mayele yuko ndani ya dimba ikiwa na mabao 16. Mayele, Fiston Kalala, tachi ya kwanza. Fiston Mayele kauzuri kweli kweli. Emil Nimubona anakwenda kulala Manuari. Wow, maridadi kweli kweli. Kibwana Shomari anapambana, Nimubona anakwenda kuondoa mpira katika eneo la hatari. Tazama namna ambavyo alipitwa Alikhatibu Kombo. Emil Nimubona akajitoa kujiweka rehani. Kenda Kalala Manuari akampiga mtu chenga ya kwanza. Bado kwenye purukushani akakanyagwa, mwamuzi akasema ni madhambi yale. Amepewa Grayson Gerard Gwalala. Gray, pasi ya kupenyeza Mabadi Maulid Mabadi. Mfungaji bora kwenye ligi kuu Zanzibar, Mabadi Maulid Mabadi bado na mpira, kamata uzuri sana. Mfungaji pale Mabadi. Waambieni wali wale waje wale wali wao. Nimekwambia kuna jambo mali kweli kweli. Imeanza haraka haraka. Tandika ile namna gani mpira umekwenda juu ya lango. Captain penyeza uzuri kwa Faisal Salum Abdallah. James Samuel alipata kusema yuko Faisal mmoja tu ndiye huyu ambaye unamuona anapenya ngome ya ulinzi ile. Takupasua katikati ya msitu kosa vibweka. Angalia Faisal Salum Abdallah Feitoto alivyokuwa anachanja mbuga na kupasua katikati ya msitu. Akiambiwa vipi, anasema huwezi kuona msitu ukiwa katikati ya msitu. Huyo ndo Faisal Salum Abdallah Feitoto, Zanzibar finest. Amezuiwa njiani. Maana JKU ni timu ya jeshi. Kadi ya njano inakwenda kutolewa kwa Cedric Kaze baada ya malalamiko ambayo mwamuzi wa mezani amekwenda kutoa kwa Rafael Kambi. Kocha Nabi haelewi kile ambacho kimetokea, amechukia kweli kweli, yuko na makasiriko, anakataa uzuri kweli kweli. Super Ben Bernard Morrison, na nyakati hizo Emil Nimubona alishasogea mbele. Nyota mmoja wa Yanga amekaa chini, Nimubona anatabasamu kweli kweli. Kwa tena uzuri, hii ndiyo ambayo Emil Nimubona alikwenda akavuta, na ndio mwana akaachia tabasamu mwanana. Coastal Union wana kumbukumbu. Aliyekaa chini ni Kibwana Shomari. Benchi ama jukwaa kuu hili liko linaonekana mashabiki wa Yanga kwa pembeni hapa, ikiwa wamejitokeza wakifuatilia kabumbu hii kwa utuo. Juma Shaban Sujaya Bemba anakataa bado. Nani mwamuzi anasemaje? Anasema ni madhambi maeneo haya. Hey. Bunduki ya Ouagadougou na farasi wa vita. Stefan Aziz Ki yuko nyuma ya mpira. Stefan Aziz Ki unagusa ule mpira unakwenda nje. Kona. Aziz Ki miaka 2017 18 alipita Omonian Na kucheza mpira wa kona na Bernard Morrison, Super Ben mwaga kona nane kule sasa. Juma Shaban cheza na utosi. Fiston Kalala Mayele. The king is back. Ni nani wa kumzuia Fiston Kalala Mayele? Nani? Bado hayupo na hajazaliwa. Nini kinakushangaza? Mashabiki wa Yanga wanachizika, wapo kwenye kilele cha furaha. Fiston Mayele, hakuna wa kumzuia. No one can stop Mayele. Mayele, Mayele, Mayele anaweka bao la pili, anakata kamba ya pili hapa, akiwatanguliza Yanga tena. Nilikwambia mapema, nilikwambia mapema, kinachowatesa Coastal Union ni kama bundi mzee vile. Hamadi Maji Mengi anachukua nafasi ya Mubarak Gerard Hamza. Faridi Musa Maliki, mwalimu wa kukera, unaweza ukamwita mkocho ama jagina kwa kukera. Huyu ni mkocho ama jagina au nguli wa kukera. Bernard Morrison, Super Ben, mjanja mjanja sana, pambana, amewini mpira yule. Meko ndani, Mabadi Maulid Mabadi, piga pasi ya kupenyeza Hamadi Maji Mengi, Maji Mengi! Mpira wake wa kwanza tangu ameingia. Angalia pasi ya kupenyeza iliyopigwa na top scorer misimu miwili mfululizo kule Unguja na Pemba, Mabadi Maulid Mabadi. Nilikuwa naongea naye jana akaniambia, marhaba walimbwende hao wanawake warembo. 47 anaingia, anakwenda nje. Bertrand William Jeremiah Kisingi kwenda kucheza eneo la katikati. William Jeremiah Kisingi wa jezi nambari 47, Mashaban Suja ya Bemba. We Juma we, eko chini, mwamuzi anasema ni madhambi yale. Na hapa ndipo Hamadi Maji Mengi alipokwenda kuyafanya madhambi. Wow, anatambulishwa mchezoni pia Gael Bigirimana, nyota ambaye ameyafanya makubwa kweli kweli. Waingereza walikuwa tayari kumpa uraia awe Mwingereza, lakini akachagua kuwa Mrundi. Yes, nakumbuka, lakini pia alicheza Newcastle United. Tandika ile babatiza mpira umekwenda nje. Piga kona. Nanyunyiza Majalo ndani ale kona namna gani, bado mpira unakataa ule. Cheza tena. Nyunyiza mpira wa cross ndani, ametokea mlinda mlango anakamata barabara, kakataa uraia. Imewekwa ndani kule namna gani, mpira umekwenda juu ya lango. Yanga wanatakata, zinapigwa moja moja, tonge nyama, sotojo naziona. Imewekwa ndani namna gani, anakamata uzuri kweli kweli na alishajenga kibanda Fiston Kalala Mayele. Kautam Lois Joyce Lomalisa. Haya, Joe Lomalisa, Joe mwaga ndani kule namna gani bado. Raja Abdallah Hassan chanjwa mpira mrefu. Yes, filimbi ya mwamuzi inapulizwa. Wagosi wa ndima wamezama chubwi chubwi kwenye tsunami la wananchi.